Somo letu ambalo ni fupi lina kichwa kinachosema maneno yaliyoambatanishwa na sadaka yanavyoleta madhara makubwa katika maisha.
Ndio. Mm. Yes.
Maneno yaliyoambatanishwa na sadaka yanavyoleta madhara makubwa katika maisha.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Kristo ni sadaka ya Mungu iliyoambatanishwa na neno, naye alikusudiwa kuleta madhara makubwa sana katika anga la shetani.
Amen. Oh yes. Amen. Amina.
Waibrania sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 10.
Kitabu cha Waibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 7.
Ehe.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Mhm. Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 9. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Ndiyo. Ehe.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Ndiyo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kwamba kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Neno alifanyika mwili.
Mm.
Yohana sura ya 1 na mstari wa 14.
Kitabu cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 14, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Naye neno alifanyika mwili
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
na sisi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
Na utukufu huu ni kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli.
Amen.
Amen.
Maneno ni roho na tena ni uzima.
Mm. Amina.
Yohana sura ya 6 na mstari wa 63.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wake wa 63, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndiyo.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Haya maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima. Amen.
Amina.
Alipokuwa akisema nami, roho ikaniingia.
Mm. Amina.
Ezekieli sura ya 2 na mstari wa 2.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 2 na mstari wake wa 2, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo. Soma.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Ehe. Roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema na mimi.
Amina.
Ezekieli 3 na mstari wa 24.
Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Ndipo roho ile ikaniingia,
Ndipo roho ile ikaniingia,
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Akasema nami akaniambia,
akasema nami na kuniambia,
enenda ukajifungie nyumbani mwako.
nenda ukajifungie nyumbani mwako.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Ebrania sura ile ya 2 na mstari wa 14.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wake wa 14.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Na Yesu mwenyewe alibarikie neno lake.
Amen.
Maneno yaliyoambatanishwa na sadaka yanavyoleta madhara makubwa katika maisha.
Oh yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Tumeanza na neno alivyovaa mwili, ya kwamba yeye ni Mungu mwenyewe ambaye alikusudia kutoa sadaka,
Amen. Oh yes. Amina.
kwamba neno lilivaa mwili likaja kwetu na sisi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli.
Amen. Oh yes. Amina.
Na ule mwili ambao uliovaliwa na neno ndio uliotolewa sadaka ya Mungu.
Sawa. Amina. Oh yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Manake ule mwili uliovaliwa ndio uliotolewa sadaka, na lengo ni kwenda kuharibu, kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Sadaka ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo ilikuwa ni Kristo aliyevaa neno akaja, aliyevaa mwili, neno aliyevaa mwili akaja kwetu.
Sawa. Ehe. Oh yes.
Hii ilikuwa ni sadaka maalum ya iliyoambatana na neno ya kuleta madhara makubwa kwenye anga la mashetani.
Amen. Eh. Amina. Amen.
Na Ibilisi aliharibiwa pale Mungu alipoamua kuitoa sadaka ya mwili wake, yaani Kristo.
Yes. Sawa. Amen. Amina. Yes.
Mauti ikawa haina nafasi tena, kuzimu ikawa haina nafasi tena.
Oh yes. Eh.
Sema amina ya radi.
Amen.
Vifungo vya kuzimu vikawa havina nafasi tena, minyororo na pingu za kuzimu zikawa hazina nafasi tena.
Ndio. Tena.
Ibilisi akapata madhara makubwa sana kwa ujio wa Kristo duniani na kutolewa kwake sadaka, ndio alienda kuharibiwa kabisa yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Amen. Amina. Sawa. Oho.
Ni vyema kila mtu akafahamu, uwe mtu mbaya ama uwe mtu mwema, kila mtu ameni neno lililovaa mwili.
Sawa. Ehe. Oh yes. Kumbe.
Kufatana na Zaburi sura ya 40 na mstari wa 7, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 40 na mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Oh yes.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
Kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, hiyo ndiyo furaha yangu.
Oh yes.
Tazama nimekuja, na katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Nimekuja. Ndio. Kumbe.
Habari zangu zote zimeandikwa kwenye gombo.
Oh. Amina. Yes.
Manake mimi ni neno.
Oho.
ambalo lilikuwa limetabiriwa na Mungu.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amen.
Limevaa mwili na kuja.
Amen.
Sema amina na Yesu akusaidie sana.
Amina.
Na uwepo wako, kuna vitu vitaharibiwa pale utakapojitoa kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
Sawa. Oh. Yes. Amen.
Kwenye ukoo wenu, Ibilisi na mamlaka zake ataharibiwa.
Ndio. Zote Ndio.
Mamlaka za mizimu zitaharibiwa.
Zote. Ayayaya.
Mamlaka za kichawi zitaharibiwa.
Zote. Tangazo.
Mamlaka za mashetani zitaharibiwa.
Wewe. Zote.
Mamlaka za miungu zitaharibiwa.
Ndio. Kwa damu ya Yesu.
Kama waliajiri majeshi ya mapepo ya umaskini, utayasambaratisha yote na utapita katikati yao kwenda kuwa tajiri.
Ehe. Yote. Haleluya. Amen.
Kama waliajiri mapepo ya madeni, utapita katikati yao, utapasua katikati yao, utawasambaratisha.
Ndio. Yes. Wewe. Wewe. Aya.
Badala ya kukopa utakwenda kukopesha.
Ehe.
Na hiyo ndiyo ahadi ya Bwana na baraka yake kwenye maisha yako.
Pokea. Amen. Haleluya.
Uwepo wako duniani haujajileta mwenyewe, umeandikiwa habari zako na wale waliosoma wakajua ni mtu aina gani amekuja.
Hapa. Ndio. Amen. Ndio. Ehe.
Ndio maana walianza vita na wewe toka tumboni.
Ndio.
Ndio maana walianza mapambano na wewe.
Ni kweli.
Wanataka mimba iharibike, Mungu akakinga kifua.
Asante Bwana.
Wanataka wakunyonge na kitomvu tumboni, Mungu akapangua.
Asante Bwana.
Wanataka usitoke kuzaliwa, Mungu akapangua, umetoka.
Oh. Aya.
Wanataka usikue, Mungu kapangua, umekuwa.
Wewe.
Sasa ni nini kitakukwamisha kufanikiwa?
Hakuna.
Nataka nikwambie, kile alichoandika Mungu kwa ajili yako, hakuna mwanadamu anaweza kukifuta.
Sawa. Amen.
Wana uwezo wa kuzificha habari zako ili kwamba wewe usijijue ni nani, usipate utambulisho wako, na kuwaficha watu wako wa hatima, na kuzificha tarehe zako, siku zako zilizobeba baraka na matukio makubwa, ili kwamba ujione wewe ni mtu wa laana.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Ehe. Hey.
Nataka nikwambie, ingawa unajiona wewe ni maskini, lakini leo nataka ujue wewe ni tajiri.
Ndio. Tajiri.
Ingawa unajiona wewe ni mkia, nataka ujue wewe ni kichwa.
Wewe. Wapo hapa.
Ingawa unajiona wewe ni mtumwa, nataka nikuhakikishie wewe ni mfalme.
Ndio. Wapo hapa.
Kutoka kwenye shimo la utumwa kwenda kuwa kichwa, kwenda kuwa mkuu, ni swala la muda uliopangwa na Mungu.
Ndio. Njoo. Njoo. Amen.
Na mimi nataka nikwambie, watakuchelewesha lakini hawatakukwamisha, lakini hawatakuzuia.
Amen. Sawa. Ndio. Aya. Amen.
Na hiyo ndiyo mipango ya mashetani.
Yes.
Hata Kristo mwenyewe wakati anazaliwa, habari zake zilijulikana kutokana na manabii.
Oh yes. Yes. Amen.
Walikuwa wanatabiri kuanzia mwanzo.
Oh yes.
Kuanzia kwa Adamu utamuona Yesu, kwa sababu ndiye wa kwanza kuumbwa.
Ndio.
Yeye ni nuru halisi. Giza lilikuwa limetanda kwenye vilindi vya uso wa maji.
Oh yes.
Mungu akasema na iwe nuru.
Yes. Ndio.
Anayejitamka kama nuru kwenye Agano Jipya ni nani? Ni Yesu Kristo.
Amina.
Kwamba kwenye Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 12, Yesu anajitamka kwamba yeye ndiyo nuru ya ulimwengu.
Sawa. Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 12, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yeye anayenifuata hawezi kwenda gizani
kamwe. Yes.
Sema amina na Yesu akusaidie.
Amen.
Na Yohana ile 1 na mstari wa 2 na wa 3.
Oh yes.
Tusome.
Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Mwanzo alikuwepo kwa Mungu.
Mstari wa 3.
Manake kuna mtu anaitwa mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Amen.
Alikuwepo tokea mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vitu vyote unavyoviona vilifanyika kwa huyo.
Kwa huyo.
Ehe.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye Hakuna chochote kilichofanyika.
Oh yes.
Ehe.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani yake ndimo kulikokuwa na uzima.
Nao ule uzima
Nao ule uzima
ulikuwa nuru ya watu.
Ulikuwa ni nuru ya watu.
Mstari wa 5.
Ehe.
Nayo nuru yang'aa gizani.
Nuru ya watu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Nayo nuru
yang'aa gizani.
Nayo nuru yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
Wala giza
Iweza.
halikuiweza. Kuna nguvu za giza zinamweza Yesu.
Wewe.
Kuna giza litamweza Yesu.
Alipo.
Kwa hiyo kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu anatabiriwa.
Sawa. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa kupitia manabii mbalimbali.
Oh yes.
Na hata ahadi yake ya kuzaliwa ilisababisha vita kubwa.
Sawa. Amen.
Vita kubwa sana.
Yes.
Na wale wanaosoma kitabu kile cha Hesabu watagundua kati ya watu ambao walitabiriwa kuzaliwa ni Yesu na yule mchawi aliyokuwa anaitwa Balaam.
Sawa. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Akatamka maneno akasema, namuona lakini si sasa.
Yes. Ndio. Si sasa.
Namtazama lakini si karibu.
Si karibu.
Nyota itatoka katika Yakobo na fimbo itakayovunja vunja pembe za Moabi.
Hapo wewe Zote.
Nyota manake nuru.
Yes.
Nyota manake nini? Nuru.
Amen.
Na huu ni unabii wa Kristo.
Amen.
Kuzaliwa kwake.
Oh yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lakini maneno anayosema namuona lakini si sasa, tafsiri yake ni nini?
Hapo. Oh yes.
Anamchelewesha.
Ucheleweshaji. Yes.
Namtazama lakini si karibu.
Ndio. Oh yes.
Manake amesogeza mbali, amemtenga mbali kupitia nguvu za kichawi, asitokee karibuni, asije akaharibu vitu vya watu.
Mbali. Mbali. Ndio.
Sasa baada ya unabii huu, sema amina, ambao aliyoutoa Balaam, ndipo sasa Mungu alipoona sasa Kristo anachelewa kuzaliwa, akamuinua mwanamke mmoja ambaye alikuwa nabii anaitwa Miriam.
Amen. Ndio. Amen. Yes.
Kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 2 na mstari wa 37.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Naye ni mjane wa miaka 84.
Huyu ni mjane wa miaka 84.
Haondoki katika hekalu,
Hakuondoka katika hekalu,
ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Kazi yake ni kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Mstari wa 38.
Ehe.
Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu.
Akatokea saa ile ile ndani ya hekalu akamshukuru Mungu.
Na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu,
Na watu wote ambao walikuwa wanatarajia ukombozi katika Yerusalemu,
akawatolea habari zake.
akawa ametoa habari zake.
Mstari wa 39.
Ndiyo.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 40.
Kamata breki pale.
Oh yes.
Sasa tunamuona huyu ni Ana huyu.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ambaye ni mjane wa miaka 84.
Amen.
Ambaye alikuwa anashinda ndani ya hekalu kuomba ile ahadi iliyokuwa imetamkwa na manabii ya kwamba Kristo atazaliwa.
Oh yes. Sawa.
Alafu akatokea mchawi anaitwa Balaam, akaja kuzuia, akasema kweli kumuona na muona, lakini haitakuwa sasa hivi.
Ndio. Oh yes.
Kumtazama na mtazama, lakini haitakuwa sasa.
Oh yes.
Huyu mama akaingia gharama ya kufunga na kuomba ndani ya hekalu mpaka ule uchawi ukawa umevurugika.
Amina. Oh yes. Amen.
Na Mungu akawa amemleta Kristo.
Amen.
Sasa hapa tunaona anakuja kukabidhiwa hekaluni.
Asante.
Na yeye anatoka kwenye maombi sasa na kushangilia.
Oh yes.
Na kumshukuru Mungu.
Amen.
Pamoja na timu yake ya maombi.
Amina.
Kwamba Mungu amejibu maombi kuletea Israeli wokovu.
Oh. Amen.
Sema ameni na Yesu apate kukusaidia.
Amina.
Huwezi kujua ya kwamba katika maisha yako wanaokuchelewesha wanafanya ibada usiku na mchana.
sawa, Ndio.
Balaamu huyu
yes,
alijenga madhabahu 7.
Amina.
Na akatoa sadaka kadha wa kadha. Na hizi madhabahu alijenga kwenye maeneo matatu tofauti tofauti.
Oh yes.
Na zote ni kwa ajili ya kupambana na Israeli.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa kuwa Israeli ni mtu aliyebarikiwa na Mungu.
Sawa.
Alishindwa kuwalaani moja kwa moja.
Ndio.
Lakini akafanikiwa kuwachelewesha.
Oh yes.
Na mimi naamuru chochote kinachokuchelewesha, Yesu akishughulikie kwenye ibada hii.
chochote, Leo leo.
Kila ahadi zinazochelewa kwenye maisha yako zinacheleweshwa na madhabahu za miungu, zinacheleweshwa na maneno ya wachawi wanaokutamkia ili kukuchelewesha.
zote ndio, yes, Ndio.
Leo tunatengua hayo maneno.
Tenguka.
Leo tunavunja hizo madhabahu.
Jika.
Tunataka kama ni kuolewa uolewe mapema.
Oh, yes.
Kama ni kuzaa uzae kwa wakati.
Pokea.
Kama ni kupata upate kwa wakati.
Utapata.
Kama ni kuinuliwa uinuliwe kwa wakati.
Amen.
Kama ni kumiliki umiliki kwa wakati.
Napokea.
Na kama ni kufanikiwa ufanikiwe kwa wakati.
Amen.
Kama ni wewe piga kifua, sema ni mimi na Yesu anisaidie.
Ni mimi na Yesu anisaidie.
Sasa unasema taratibu, piga sauti, sema ni mimi.
Ni mimi.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Shetani ameshindwa Sasa Kristo yeye alipata mtu aliyepewa ufunuo wa kwenda kukesha kanisani na kufunga, hatoki kanisani.
kwa jina la Yesu. sawa, Oh yes.
Kwa miaka mingi.
Amen.
Ndio Mungu akaileta ile ahadi.
Amina.
Angalia familia yenu na ukoo wenu.
Oh yes.
Nani anayeweza kufunga kwa ajili yako?
Angalia.
Nani anaweza kukesha kwa ajili yako?
Ni nani?
Nani anaweza kutoa sadaka kwa ajili yako?
Yes.
Ndio maana vita yako inakuwa ni kubwa.
Kubwa.
Unapochukua hatua tu kwamba sasa naenda kwenye madhabahu sahihi yenye uwezo wa kutengua hii mitego, yenye uwezo wa kufungua hivi vifungo, yenye uwezo wa kuharibu kazi na sadaka zote na maneno yote mabaya niliyotamkiwa wanainuka watu wanaanza kutamka maneno ya ajabu ajabu.
ndio, yes, ndio, yote, Kabisa kabisa kabisa.
Usiende huko
wewe.
Wanakuchagulia na madhabahu za kwenda Sasa mwenye shida ni wewe, ni wao.
hapo. Hapo. Yes.
Anayeteseka ni wewe, ni wao.
Ni mimi.
Anayejua mahali sahihi ni wewe, ni wao.
Ni mimi.
Kwani kuna madhabahu haujatembea?
Hapo.
Ni kwa waganga hujaenda?
Tayari.
Ni mizimu haujatambika?
Tayari.
Ni makanisa hujatembea?
Tayari.
Unapoisikia ngome ya Yesu, ni ngome kweli kweli ya Yesu Kristo. Na hapo ndio mwisho wa matatizo, ndio kiboko ya matatizo yasiyowezekana mahali pengine, ngomeni yanawezekana.
Ngomeni. Hey.
Hebu pasuka kama radi, sema yanawezekana.
Yanawezekana.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Sasa lazima ufahamu kwamba hata watu ambao ni wabaya, na wenyewe huwa wanaandikiwa habari zao.
Oh yes. sawa, Yes.
Maadui ambao wanatumika kutamka maneno mabaya, wanaotumika kukufanyia ubaya, wanaotumika kukufunga kwa maneno yao, kupitia sadaka wanazozitoa kwa miungu.
Oh yes. Amen. Amen. ndio, Oh yes.
Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17 na mstari wa 12, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wake wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
Nilipokuwapo pamoja nao, Hebu anzia 11.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa watakuwepo ulimwenguni, na mimi naja kwako.
nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa ninaomba uwalinde hawa,
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Mstari wa 12.
Ndiyo.
Nilipokuwapo pamoja nao,
Mimi nilipokuwepo pamoja nao,
mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa,
niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza,
nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea,
wala hakuna mmoja wao aliyepotea,
ila yule mwana wa upotevu,
lakini ni yule mwana wa upotevu,
ili andiko litimie,
ili kwamba andiko litimie.
Litimie.
Oh yes.
Amen.
Manake mwana wa upotevu naye ameandikiwa.
Kumbe
Manake hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya nini?
ya ubaya.
Ya ubaya. Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Nasema Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huyu alikuwa ni miongoni mwa maadui ambao waliojidhihirisha wa Kristo, ambayo ni Yuda Iskarioti.
Oh yes. Amen.
Katika kitabu hiki ni baada ya Yesu kufufuka, anawaombea sasa wanafunzi wake.
Oh yes. Amen.
Anasema wote ulionipa sikumpoteza hata huyu mmoja, ila ni yule mwana wa upotevu.
Wote. Amen. Hey. Oh yes.
Na lengo ni kwamba andiko liweze kutimia.
Aliandikiwa.
Manake Yuda ni andiko, ni neno pia.
Amina. Kumbe.
Sema amina.
Amen.
Habari zake zilikuwa zimeandikwa na zinakuja kutimia kwenye zamu ya Kristo.
Ndio. Oh yes.
Na mimi naamuru wote ambao walioajiriwa kuwa kinyume chako, ambao habari zao zinaelekea kwenye maisha yako kukufanyia mabaya, ninaamuru Yesu akuvuvie upako kama aliyokuwa nao, akuvuvie mamlaka kama aliyokuwa nayo, akuvuvie nguvu kama aliyokuwa nayo, ili kilichomkuta Yuda Iskarioti kiwakute wasaliti wote wa maisha yako, kiwakute wote walioandikiwa kupambana na wewe.
Wote. Ndio. Hey. Pokea. Napokea. Power. Wewe. Kiwakute. Kiwakute. Kiwakute.
Hebu ruka juu, sema kiwakute.
Kiwakute.
Piga sauti, sema wapigwe
Wapigwe.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kuna nuru halisi.
Kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo Nazareti, Mungu kuna nuru halisi.
Sasa ni jambo ambalo lazima uelewe kwamba wako watu kwenye maisha yako ambao kazi yao ni kukuharibia hatima yako.
Ndio. Wapo.
Na wanaharibu kwa njia gani?
Oh yes.
Kwa maneno.
Hapo hapo.
Kwa maneno.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa maneno ambayo ni maneno mabaya.
Amina.
Yesu atusaidie sana.
Amina sana.